Sisi Bezaleli Chibago ninayemtumikia Mungu katika parishi hii ya Chamwino Ikulu. Leo ni siku muhimu sana sisi kama Wakristo, sababu ndiyo siku ya ukombozi kwetu. Tunapoadhimisha ukombozi, hatuadhimishi tu kwa maana ya kwamba ni kama siku za kawaida, lakini tunamaanisha kwamba Yesu ni Mwokozi wa maisha yetu. Na ndio maana kila mwaka tunafanya ibada ya kuadhimisha kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Lakini pia ukilitazama kanisa letu hapa, tunao ujenzi, na hakika tumeona Mungu akiwa pamoja nasi katika mikakati mbalimbali tuliyonayo, na hasa ya ujenzi, na kwamba tarehe 1 tutakuwa na ugeni mkubwa sana hapa. Natazamiwa kuwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa John Samuel Malecela atashiriki pamoja nasi na viongozi mbalimbali kwa ajili ya kutuunga mkono kwa ajili ya ujenzi wa kanisa letu hili.
Naitwa Mwalimu Peter Mrogo, ni katibu wa kanisa hili la St. John's Chamwino Ikulu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tulianza ujenzi wetu wa kanisa letu hili, kwa sasa tulishapaua. Tunamshukuru Mungu, wa Kristo wamejitoa, lakini pia marafiki wamejitoa. Mipango yetu ni kuwa kanisa zuri ili watu wa Mungu waabudu kwa roho na ukweli. Kwa ufupi.
Kwa majina naitwa Mary Philemon Malecela, kwa jina la ndoa naitwa Mary Mulamu Chomola. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya neema ya siku hii ya leo na nina furaha kufikia tarehe 25 mwezi wa 12 2024. Ni neema ya Kristo. Lakini namshukuru Mungu pia kwa ajili ya yote ambayo yamefanyika na hasa katika ibada ya siku ya leo ni njema. Tumejifunza vitu vizuri ambavyo vinaleta afya rohoni na mwilini. Wanawake ni watu muhimu katika kanisa, lakini ni jeshi kubwa kama tunavyosoma katika maandiko. Na wamama wao ndio walinzi na ndio wanaoweza kuwatunza kina baba katika ndoa, tunatunza watoto, tunatunza vijana, tunatunza kanisa, lakini hata ile idara ya watoto Sunday school bado tumepewa nafasi sisi wamama kuongoza ile idara. Na katika kanisa tunatakiwa pia wamama tusonge mbele. Tunasema kwamba kanisa bila wamama haliwezi kwenda vizuri. Kwa hiyo wamama ndio nguzo ya kanisa, wamama ni jeshi kubwa, na tukisimama sisi wamama kanisa linafanya vizuri.
Ninaitwa Margaret Ndonde Masawa. Kwa neema ya Mungu ni katibu wa wanawake wa Kanisa Anglikana Tanzania. Ni Mkristo, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na nasali kanisa la Mtakatifu Stefano Kikuyu. Lakini leo hii nipo hapa Chamwino Ikulu, kanisa la Chamwino Ikulu kwa ajili ya kutoa neno. Na namshukuru Mungu nimepata nafasi nzuri sana ya kuhubiri katika Christmas hii hapa Chamwino. Na ujumbe ulikuwa unasema kuzaliwa kwa Yesu Kristo ni ukombozi wetu. Hicho ndio kichwa. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo ni ukombozi wetu. Tulijifunza vifungu mbalimbali vya Biblia, tulienda kuangalia utabiri uliotabiriwa na manabii kutoka Isaya ile sura ya 7 mstari wa 14 na Isaya sura ya 9 mstari wa 6 na wa 7, jinsi ambavyo manabii walikuwa wametabiri kuhusu kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Hivyo tuliangalia utabiri wa Mika sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili ambao ulikuwa unazungumzia habari za umetabiriwa kuhusu kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Hivyo tukaenda kujifunza kwa nini Yesu Kristo alizaliwa na maeneo alikozaliwa. Tulijifunza kwa upana wake zaidi kuhusu historia ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Tulimwangalia Yusufu wakati amepata habari na muona mchumba wake Mariamu ni mjamzito, alifadhaika, lakini Mungu alimtuma malaika na akaenda kumpelekea ujumbe wa habari njema kwamba asiogope kumchukua Mariamu kuwa mke wake wa ndoa, kwa sababu mimba ile ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na akamwambia kwamba atazaa mtoto na mwanaume ataitwa jina lake Yesu, yani atakuja kuokoa dunia. Kwa hiyo Yusufu aliamka akiwa na furaha na akiwa na nguvu, na aliweza kumchukua mke wake Alimchukua Maria kuwa mke wake wa ndoa, japokuwa hawakusogeleana mpaka pale ambapo Yesu alikuwa amezaliwa. Hii pia tulijifunza jinsi ambavyo tuliona jinsi ambavyo Kaisari Augusto alivyokuwa ametoa amri ya kwamba watu wote duniani waende wakajiandikishe, wakajiorodheshe, tunaweza kusema sensa. Na Mariamu na Yusufu walitii, walikwenda. Na kule tulijifunza kwamba tunapaswa sisi kuwa watii pia, kutii mamlaka. Tulisoma mstari wa Warumi sura ile ya 13 mstari wa 4 na wa 5 unaozungumzia habari za kutii mamlaka. Na hapo tulikazia kwamba sisi kama Wakristo tunapaswa kutii mamlaka, kutii na kuheshimu mamlaka, kutii na kuheshimu uongozi. Na niliweka mkazo kwamba mwakani Mungu akipenda tunaingia kwenye shughuli za uchaguzi. Kwa hiyo nilitoa mwaliko kwa Wakristo wenzangu kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kwenda kuhakiki majina kwenye daftari la kudumu la kupiga kura, lakini pia wale ambao hawana vitambulisho pia wapate, wahakikishe wanapata vitambulisho. Wale wenye sifa ya viongozi watangaze nia ya kugombea, lakini pia washiriki kikamilifu, watu wote kwa ujumla, waumini na washiriki kikamilifu kwenye mikutano ile ya kunadi sera, lakini pia washiriki kikamilifu kwenye uchaguzi, sio wakati wa uchaguzi wenyewe wanakuwa na safari. Lakini pia tulihimiza kuhusu kuwasaidia wahitaji. Tunaona Mariamu alipopata taarifa kwamba ndugu yake Elizabeth ni mjamzito katika ule hali ya uzee, aliweza kuondoka pale. Baada ya malaika kuondoka, alikwenda kwa Elizabeth kwenda kumsalimia na alikaa naye kwa miezi mitatu kumsaidia. Kwa hiyo tulisisitiza kwamba ni vizuri sana kwenda kuwasaidia watu mbalimbali katika shida zao. Lakini pia tulijifunza jambo lingine kuhusu mamajusi wa mashariki, wale watatu wale wasomi walikwenda kumtafuta mfalme Yesu Kristo, na alipoingia kwa Herode, Herode aliwatisha, lakini walisimama imara na baadaye waliondoka. Baada ya kuhakiki kwamba hizo habari za utabiri zimetabiriwa katika maandiko matakatifu, ndipo aliwaambia waende. Lakini wanapokwenda kumtafuta Yesu Kristo, anawaambia mkamtafute, afu mtanirudia hapa kuniambia kwamba yuko wapi na mimi nikamsujudie. Lakini lengo lake alikuwa zuri, lengo lilikuwa ni kumuua mtoto Yesu. Wako watu ambao wanakuwa na mawazo mabaya na nia mbaya kwa watu wengine, hawatamani kuona watu wengine wanatoka. Hii pia tukasema kwamba hawa mamajusi hawakwenda mikono mitupu, walikwenda na zawadi zao za thamani. Na sisi tukasema zawadi zetu za thamani kwa Mungu wetu ni kutoa moyo wetu, ni kumwamini Mungu, kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.